Na tukirejea hapa nchini, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alizindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi pamoja na mifumo ya usajili na malalamiko ya ukiukwaji wa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi hapa jijini Dar es Salaam. Turejee kile ambacho kilijiri katika uzinduzi huo.
Huu ndio mkutano wa uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi chini ya mkurugenzi mkuu wake Emmanuel Mkilia. Mei Mosi ya mwaka 2023 ndiyo ilianza kutumika rasmi sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi baada ya kupitishwa na bunge la 12, na sasa ni uzinduzi wa tume yenyewe ambayo hii itaenda kusimamia sheria yenyewe.
Zote za umma na binafsi zinapaswa kusajiliwa. Zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia akarudia tena kutoa agizo kwa ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha hadi Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali inasomana.
Sasa naitaka ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana, kama ninavyosema kila mara. Mifumo yetu ya TEHAMA isomane. Sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki. Hakuna kusomana, hakuna mawasiliano ndani ya serikali. Sasa natoa tena agizo jingine, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali iwe inasomana.
Katika kuhakikisha tume inafanya kazi kwa ufanisi zaidi, kukazindulia mfumo wa usajili wa ukusanyaji, wachakataji na kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa ulinzi wa taarifa binafsi.
Mheshimiwa Rais, utakuwa na uwezo wa kutambua na kusajili wakusanyaji taarifa, yani data controller, na wachakataji wa taarifa, yani data processors, na kutoa vyeti vya usajili, yani registration model. Mfumo huu utaweza kutoa vibali kwa taarifa zinazovuka mipaka ya nchi yetu.
Emmanuel Mkilia, mkurugenzi mkuu wa tume hii ya ulinzi wa taarifa binafsi, anaweka bayana hatua wanazoanza nazo, huku mwenyekiti wa bodi ya tume hiyo akiuhakikishia umma namna watakavyofanya kazi kwa uweledi.
Tume imekwisha kukamilisha miongozo minne ambayo ni mwongozo wa usajili wa wakusanyaji na wachakataji wa taarifa, mwongozo wa kusimamia malalamiko, mwongozo wa sera ya ulinzi wa taarifa binafsi pamoja na mwongozo wa idhini ya mhusika wa taarifa.
Sisi tumechelewa sana kukianzisha, na nchi zetu, nchi nyingine za majirani na nchi nyingine duniani zimekwisha anza kazi hii. Lakini ningependa kuchukua nafasi hii kukuhakikishia kwamba sisi kama bodi tutahakikisha kwamba chombo hichi kinaweza kufanya kazi zake kwa weledi mkubwa sana.
Uzinduzi wa tume hiyo unaifanya Tanzania kuwa nchi ya pili barani Afrika kuwa na ulinzi bora wa taarifa binafsi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Katika kulizungumzia hilo tunaye hapa Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa mawasiliano na uhusiano wa Tume ya Taarifa Binafsi. Karibu sana Mungi.
Asante sana.
Hongereni pia kwa tukio la jana.
Asante, nashukuru sana.
Tuanze kwa kufahamu tunapozungumza taarifa binafsi, kwa sababu tumeona msingi wa tangu kutungwa kwa sheria hii mwaka 2022 imeanza kutumika mwaka 2023. Tume ikaundwa, sasa tume imezinduliwa rasmi. Lakini tufahamu tunapozungumzia taarifa binafsi ni zipi?
Asante. Dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi inahusu taarifa binafsi zinazomhusu mtu binafsi. Kwa mfano, mahali mimi ninapoishi, namba yangu ya simu, hali yangu ya kiafya, uwezo wangu labda wa kukopeshwa na benki, taarifa zangu za kibenki, kadi yangu, akaunti yangu, vyote hivyo ni taarifa binafsi.
Mshahara wako.
Lakini zaidi hata hali labda ya ndoa yangu, nina wake wanne, nina wake watatu. Sio watu wote wanapenda taarifa hizo ziweze kufahamika, lakini kuna mambo mengine ya msingi kabisa ambayo hata wewe usingependa kila mtu ajue kuhusu taarifa zako kadhaa. Kwa hiyo haya ni yale masuala yanayomhusu mtu binafsi, kuanzia majina yake kamili.
Ndio.
Kwa mfano nitatoa mfano wa mimi nilivyoingia leo hapa getini, nimeambiwa nisajili jina langu, nikauliza kwa nini mnataka jina langu ili tujue unaingia. Mbona unalo tayari jina langu? Sasa mimi kwa nini niandike kwenye kitabu? Oh, weka na namba ya simu. Nikamwambia hii namba yangu ya simu mtaitumiaje? Kwa hiyo hata ile namba yangu ya simu, kila mtu binafsi anatakiwa sasa aanze kujilinda kwa kujua kwamba kila taarifa anayotoa inaweza kuwa na madhara. Kwa mfano, namba yangu ya simu inaweza ikawa misused, nikaanza kupata jumbe za kwamba kuna mganga kutoka Sumbawanga amenitafuta, kumbe mtu amekuja pale getini, na labda kama pale getini halihifadhiwi vizuri ile daftari, mtu anaweza hata kupiga picha akaona nimetoka Dodoma, kwa hiyo akajua huyu mtu anaishi Dodoma.
Ni katika mazingira gani unaweza ukatoa taarifa zako binafsi?
Kila taasisi inayokusanya na kuchakata taarifa ina wajibu wa kuweka sera ya kwamba ni namna gani natumia hizo taarifa. Kwa mfano Azam, naweza tukachukulia mfano labda wa Azam, wanaotoa huduma za kingamuzi, wana taarifa zangu, nyumba ninayokaa wanajua na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na sera ya uwazi, zile taarifa zangu watazitumiaje na wanazihifadhi wapi. Je, katika mfumo wanaohifadhi ile taarifa uko salama? Matumizi ya ICT ya kulinda zile taarifa, seva iliko na kadhalika. Je, zile taarifa zangu ziko salama? Kwa hiyo haikatazwi kukusanya taarifa, lakini ni namna gani unazitumia zile taarifa na unazilinda.
Na unazilinda.
Kwanza una wajibu wa kuzilinda na umuambie huyo unayechukua taarifa zake kwamba una uwezo gani wa kuzilinda, utazitumia kwa jambo gani, na huwezi kuzitumia hizo taarifa kwa jambo lingine. Kwa mfano, akaja mtu hapa anatoa huduma za marketing, hawezi wewe ukampa zile taarifa zangu bila idhini yangu. Kwa sababu kuna wengine anaweza kusema bwana, ukijaza zile fomu za kupata huduma, kuna mahali unaambiwa kwamba taarifa hizi tunaweza kushare na watu wengine ambao tunafanya nao kazi. Kama si consent sitatiki pale. Zamani ilikuwa usipotiki saa ingine hutapata hiyo huduma.
Upate huduma.
Kwa hiyo hata ile kwa mfano mtu anaweza akawa na shida na Mungi, mimi namfahamu, kaniambia bana nina shida na Mungi, hebu nisaidie namba yake.
Hupati. Ndio. Hapana.
Inabidi nije nikuulize kwanza.
Unirudie mimi, uniulize, je, naweza kutoa namba yako kwa mtu fulani?
Fulani
Sasa mimi ni consent. Kama jana labda nitatoa mfano wa haraka haraka. Jana watu waliohudhuria shughuli yetu ilibidi tuweke tangazo kwa kuhudhuria hafla hii unaruhusu taarifa zako including picha zako tutakazopiga hapa, video tutakazochukua, sauti tutakazorekodi, tutazitumia kwa shughuli zetu za elimu kwa umma ili kuwafahamisha watu au
yeah.
Sasa katika mazingira kama hayo, na uligusia hapo, kuna baadhi ya huduma unaweza ukakosa usipokubali.
kutoa. Ndio.
Mfano tu katika huo mkutano, mtu angekuwa anataka kuhudhuria lakini hataki taarifa zake
Ndio.
Maanake hiyo huduma haipati.
zisambazwe, angefanyaje?
Basi anakataa mwaliko. Anawajibika kama anaona kabisa kuja kwake pale picha zake zikapigwa, hata kuwa comfortable, hahudhurii tu ile shughuli.
Kwa nini hakuna mazingira ya kwamba hata kama mimi labda sihitaji picha zangu zisambazwe, bado naweza nikahudhuria ama nikawa sehemu ya huo mkutano?
Ndio. Ndio. Inawezekana, lakini sasa sisi kwa kuwa na ile hafla tunataka pia tujitangaze. Tunataka pia tutumie ile kama fursa ya kutoa elimu kwa umma na kuonyesha shughuli yetu ilihudhuriwa na watu kadhaa, akiwemo dada Hilda. Yes, na yeye alikuwepo, alikuja huyu mtangazaji wa Azam alikuwepo pale. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana kwa taifa.
Sasa athari ni kubwa kiasi gani pale ambapo taarifa hizi zitakuwa wazi?
Athari ni kubwa sana. Nikupe mfano. Mtu akapata taarifa za nyumbani kwako unakoishi. Kwa sababu tuna zile anwani za makazi, kuna mtu amezihifadhi zile.
Yeah.
Kwa mfano NIDA kwa Tanzania ndio mwenye taarifa zetu zote, mpaka babu yako ambaye wewe humjui, yeye ana jina lake analifahamu.
Yeah. Yeah.
Sasa zile taarifa, mfano pia ana anwani za makazi kwamba fulani anakaa kwenye nyumba fulani. Zile taarifa zikienda kwa mtu asiyehusika, unaweza ukaja ukavamiwa na majambazi au watu wanaokutafuta kukudhuru wakajua kumbe unakaa mahali fulani. Namba yako ya gari ambayo imesajiliwa TRA wana ile namba, mtu akatoa kama namba hii ni ya fulani. Kwa hiyo mtu anaweza kukusubiri hata barabarani Akakupiga mawe au vipi. Lakini tuangalie kwa mfano kiafya, labda mimi nina ugonjwa ambao haunizuii mimi kufanya kazi, lakini mwajiri wangu akijua bila idhini yangu kwamba labda mimi nina maradhi fulani, anaweza kuninyima hata fursa ya ajira, akaninyanyapaa, au inaonekana huyu gharama zake za matibabu zimekuwa kubwa sana, anaweza kwenda NHIF akamwambia naomba kupata taarifa za Bwana Mungi, mbona gharama zimepanda sana?
Yeah. Eh.
Sasa wale watu wa NHIF wanatakiwa waniconsult mimi, naambia Bwana Mungi, mwajiri wako anataka kujua taarifa zako kwa sababu unatumia gharama nyingi kwa matibabu.
Yes.
Kwa hiyo mimi nina haki ya kuconsent. Na ndio maana utaona sasa hivi nimependa sana, nimesikia Azam sasa hivi ukipiga simu wanakuambia sisi tumeanza kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, taarifa zako ziko salama unapofanya biashara na sisi.
Yes.
Hicho ndio kitu tunachotaka, kwa sababu anaweza ikaja kampuni nyingine inataka labda kuanzisha huduma nyingine, ikaja Azam ikamwambia tunaomba taarifa za wateja wenu wote. Sasa yule mtu anaweza kawa na mikopo, na hii mikopo anataka kuitoa ni ile sijui inaitwa mikopo gani ile umiza.
Umiza.
Kupaumiza.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikapata athari na nikashawishiwa, akasema tuna taarifa zako za Azam nzuri kabisa, kwa hiyo tunataka kukupa hii huduma. Kwa hiyo tunachozuia sisi ni matumizi mabaya.
Mm.
Hatukatazi mtu kukusanya taarifa, lakini inapokuwa ile taarifa inataka kutumika kwa shughuli nyingine au kusafirishwa. Kwa mfano mimi labda nina, Mungu aepushe mbali, labda nina kansa, daktari wangu ameigundua ile, lakini bado anataka uthibitisho, akaitoa ile taarifa yangu hapa bila idhini yangu akapeleka India, labda kuna hospitali wanafanya nayo kazi bila idhini yangu, ili wale waweze kufanya diagnosis nao, je, hiki ninachokifikiria ni sawa?
Eh. Eh. Yes.
Alafu kule watakuwa na database yangu pia bila idhini yangu.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kupata, maana pale lazima atasema tunaomba anwani yake na nini, unaanza kufungua email unakuta
Eh.
taarifa ya madawa ya kansa.
Lakini zile taarifa za jumla kwa minajili ya kupata labda takwimu za nchi, takwimu za kidunia, hizo zinaweza zikatolewa, zile za jumla kwamba labda kuna wagonjwa kiasi fulani wa kansa nchini Tanzania, kuna hivyo.
Ndio, ndio zinaweza kutolewa, lakini kuna namna yake ya hizo zinawezekana, lakini wasitaje na majina.
Eh,
Maana unapotaja majina sasa tutakunyanyapaa, tunaanza kukukimbia, hata ukitupa mkono tunaogopa, ambao sasa unaanza kuingilia pia hata mustakabali wa faragha yangu.
ndio. Mm.
Sasa changamoto ni kubwa kwa sababu hapo umegusia masuala ya namba ya simu.
Ndio, ndio,
Ni kama kawaida mtu tu kutoa namba bila kuuliza, kupigiwa simu na haufahamu chochote.
ndio,
Changamoto zipo nyingi. Kazi ya tume ama nafasi ya tume ni ipi katika kutatua ama kuelimisha?
ndio. Sawa. Jana wakati wa uzinduzi Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tume ina wajibu wa kwenda kutoa elimu kwa umma, hasa kwa wale tunaita data subject, wale watu binafsi kama wewe. Tunatakiwa tukuelimishe ili ujue haki zako za taarifa zako binafsi, ili unapokwenda kupata huduma mahali popote uweze kuwa na uelewa kwamba ni taarifa zipi ninatoa. Kwa mfano, mimi ninataka tu kwenda kununua kitu dukani, alafu nakuta anaandika pale, andika mpaka namba yako ya benki na nini, anazitaka za nini zile taarifa? Kwa sababu inawezekana anazitafuta kwa ajili ya shughuli ambayo sio hiyo anayofanya. Kwa hiyo sisi kazi ya kwanza kubwa ambayo ni jukumu letu kubwa na la kwanza ni kutoa elimu kwa umma, kwenda kufanya kwa mfano stakeholder engagement, ndio tutaanza nayo kwenda kwenye makampuni na taasisi kuwashawishi kwa nini ni lazima wasajili, ni lazima watuambie aina ya mifumo walionayo ya kutunza taarifa ina usalama gani na kadhalika. Lakini pia tuone policy zao ya kuonyesha kwamba kwa mfano kama wanasafirisha data kwenda nje, je, huko wanakopeleka hizo data wana sheria kama ya kwetu? Kwa sababu kama wana sheria kama ya kwetu, kuna taratibu za kubadilishana taarifa ambazo zimekubaliwa kikanda na kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo tunawajibika kwenda kutoa elimu, na jambo hili sio dogo, na ninashukuru kwa nyinyi kutuita leo hapa, na nadhani haitakuwa mara ya mwisho, kwa sababu tuna wajibu mkubwa kweli. Jambo hili ni kubwa, ni geni na bado halifahamiki kwa watu wengi.
Mm.
Kama ulivyouliza tu swali lako, ni muhimu kila mtu akajua, hata unapoenda mahali ni nini unasema. Unajaza mpaka taarifa za mume wako, za nani, za watoto wako wote, na wengine hata kwenye mitandao tunaona wanaweka birthday yako. Wakati kuna mtu akipata birthday yako tu anaweza kuiba. Kuna kitu kinaitwa identity theft, mshakisikia eh?
Mm.
Wizi wa taarifa, mtu anajibadilisha naye anakuwa Innocent Mungi, anaweza kwenda kufungua akaunti benki.
Mm.
Akaweka na alama zake za vidole na wakamjua yule ni Innocent Mungi, wakati sio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa kweli swala la elimu kwa umma, na nitaomba vyombo vya habari mkiwepo nyinyi, tusaidiane, tushirikiane kwa kweli kuwasaidia wananchi.
Lakini katika hilo hilo Innocent, nataka kujua ni katika mazingira gani ambazo hizi taarifa zinaweza zikatolewa.
Ndio.
Kwa mfano, kuna wakati kuna mambo yanagusa maslahi ya umma.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa mfano ni kiongozi wa umma, umesema unaitwa Innocent, lakini wewe ni Vincent na umeuaminisha umma hivyo, umeiaminisha umma kwamba una degree mbili, lakini labda mimi nakufahamu, najua Innocent wewe una degree moja, na katika ile nafasi ambayo upo inahitaji mtu ambaye ana degree mbili.
Ni kweli. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kuna yale mazingira, labda kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari, naweza nikafanya uchunguzi nikaweka hadharani kwamba bana huyu mtu taarifa zake hizi hapa, matokeo yake haya hapa, kama ambavyo imewahi kutokea katika moja ya viongozi wa umma, najua unafahamu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa katika mazingira kama hayo, kuna namna ambayo kuna wakati hizi taarifa zinaweza zikatolewa.
Yeah. Sasa kimsingi ni kwamba swala zima la taarifa ambazo zinatakiwa labda kwa mujibu wa sheria kama hivyo, labda mtu amedanganya, tumeweka utaratibu uko utaratibu ambao kuna kitu tunaita lawful interception, yani kwa mujibu wa sheria. Hata kwa mfano taasisi kama TAKUKURU, taasisi kama TRA anataka kufanya uchunguzi kuhusu wewe ulipaji wako wa kodi, sheria inaonyesha na kanuni zinaonyesha ni namna gani anaweza kufanya hilo, sio kwa kwenda kinyume na utaratibu. Lazima atakupa taarifa kwamba bwana, sisi tuna wasiwasi na ulipaji wako wa kodi au tuna wasiwasi na elimu yako. Kwa hiyo hata wewe ukileta ile allegation kwa yule mtumishi, lazima ni vizuri mfano ukaarifu na taasisi yake.
Yeah.
Kwa hiyo na taasisi yake itashirikiana na wewe kupata hizo taarifa. Lakini sasa tunaangalia, unajua kuna madhara, kuna taarifa zingine sio za public na kuna taarifa ambazo labda wenzetu kwa mfano sheria za wenzetu wa Ulaya kule kuna kitu kinaitwa fair comment. Kama kweli mimi nimedanganya na ni mtumishi wa umma, ni public figure, kuna kitu kinaitwa fair comment unaweza kutoa.
Yeah.
Lakini kwa sisi hapa tunachotaka kufanya ni kufacilitate, kuwezesha matumizi salama ya taarifa binafsi za watu. Kukitokea vitu kama hivyo, sasa yule aliyekuwa anahisi ameonewa atakuja kulalamika. Lakini kimsingi vitu vingine kama hizo criminal information, sijui nini, mtu amedanganya, amefanya nini, zina taratibu zake ambazo tayari zilikuwepo. Kwa hiyo sidhani kama sheria hii inaweza ikaziathiri. Ndio.
Katika tafiti ambazo umezifanya, ni mambo gani hasa ambayo umeona ni changamoto katika masuala ya ulinzi wa taarifa hapa nchini?
Ndio. Okay, asante. Swali zuri sana. Changamoto ambazo mpaka sasa hivi zipo ni zile kwanza za utambuzi na uwazi katika kukusanya na kuchakata taarifa za watu, kwamba kuna taasisi au kampuni inahitaji taarifa fulani ili waweze kukuhudumia, lakini kuna taarifa za ziada ambazo wanachukua ambazo hawana shughuli nazo. Labda wanazichukua kwa sababu pia labda wana kampuni ingine inafanya mambo ya marketing, inafanya mambo ya ku reach out, labda kupeleka taarifa fulani fulani ili wewe uvutiwe. Tumeona kwa mfano kuna kitu kinaitwa data mining, sijui kama umeshawahi kukisikia. Unakwenda kwenye YouTube unaangalia baadhi ya video, baada ya nusu saa unaanza kupata message kwamba angalia hii, angalia na hii, angalia na hii. Sasa taarifa ambazo zinatumika ili upate huduma lazima kuwe na uwazi. Taasisi ile itoe iseme kwa uwazi kwamba nakusanya taarifa hizi na hizi kwa sababu hizi taarifa ni za msingi ili mimi niweze kukuhudumia. Sasa wengi wanakuwa labda hawana hiyo. Ndio maana sasa hivi baada ya sheria kutoka, kwa bahati nzuri Tanzania watu wamehamasika, hasa taasisi wameanza kuweka mambo yao sawa, wengine wameshatengeneza policy za kuweza kufuata kuhusu hili. Changamoto ingine ni udhibiti hafifu wa zile taarifa, kwamba saa ingine mtu au taasisi wana sehemu ya kuhifadhi data, lakini ile sehemu sio salama sana. Mtu anaweza akahack, akaingia akachukua zile data, au hata wafanyakazi wake sio waaminifu. Hajatafuta wafanyakazi waaminifu wa kujua umuhimu wa kulinda taarifa binafsi za watu. Mtu anaweza akaenda, mtu anapewa labda taarifa kuhusu mtu fulani, huyu mtu huwa anapiga simu kila siku saa 12, anampigia huyu, wanaongea, kuna miamala huwa inaenda kwa Hilda kila saa 11 jioni anapata muamala unakwenda. Kwa hiyo taarifa kama zile kama huna wafanyakazi watiifu na waaminifu Wanaweza kuzisambaza na kuwapa watu ambao hawana taarifa. Tunaweza kutoa mfano mwingine. Kwa mfano wewe umeenda benki, umetaka kutoa hela, umekaa pale kaunta, mtu anajua kiasi ulichochukua, afu ana watu nje wanasubiri, anasema bwana, kuna mteja yuko hivi na hivi, anatoka na kiasi fulani cha hela. Sasa hiyo sasa tunakuja sasa kwenye behavior za wafanyakazi. Kwa hiyo kila taasisi itatakiwa aina fulani ya wafanyakazi lazima waweze kuwa katika kutekeleza majukumu yale ambayo yameainishwa na sheria. Hiyo ni mifano michache. Ndio.
Na mnafanya nini kuhakikisha kwamba hili halizuii upatikanaji wa taarifa, access to information, kwa sababu mtu anaweza akatumia hiyo kama kigezo cha kunyima taarifa muhimu kwa labda kwa mwandishi wa habari ama
Yes, access to information kwa ujumla wake ni masuala yale ambayo kila mtu anapaswa kuyaelewa. Haya ambayo sisi tunasimamia, na sisi hatuzuii access to information. Sisi tunawezesha, we facilitate ile matumizi salama ya zile taarifa. Access iko pale pale na nchi yetu imeridhia mikataba hiyo ya access to information. Kwa hiyo hiyo bado haina shida. Sisi, je, zile taarifa utaratibu unatumika? Kwa sababu utaratibu wa access to information uko wazi kwamba kila mtu ana haki ya kupata taarifa. Lakini je, wewe una haki ya kupata taarifa zangu za afya ili ufanyeje? Wewe sio daktari, wewe sio mrithi wangu. Kwa sababu kuna mtu mwingine anangoja apate taarifa zangu ajue Mungi ana ngwengwe, labda baada ya muda fulani mzee anaondoka, nitapata vitu vyake. Sasa hizo taarifa kweli ni access, una access hiyo ya vitu? Kuna vitu vingine ambavyo haviko kwenye access to information.
Yes.
Asante sana. Kwa kukamilisha, Mungi, mambo gani ambayo hasa unasisitiza kwa jamii wakati elimu hii ikiwa inaendelea?
Ndio. Ndio. Asante sana. Jambo la msingi na la kwanza, kama ambavyo jana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, ningeomba sana makampuni, taasisi za umma na za binafsi kwanza kabisa zianze zoezi la kuandikisha taasisi zao ili tuweze kuzipa certificate. La kwanza kabisa ni kuwaandikisha wale tunawaita data processors, DPOs. Tungeomba makampuni ya wateue hawa DPOs, data processors, ili waweze kuzisajili zile taasisi zao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tungeomba wananchi wawe wanafuatilia taarifa na kutafuta taarifa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi waweze kujilinda. Hapa tunazungumza wale tunaita data subject, mimi na wewe tuanze kufuatilia na kulinda taarifa zetu.
Ndio.
Unapokwenda mahali unatakiwa kutoa taarifa, kuwa makini kujua taarifa hizo zinakwenda kutumika kwa ajili gani, na kama huridhii basi usizitoe hizo taarifa, na unapotoa umejiridhisha, hakikisha una consent kabisa ili uweze kuwa umeridhia. Lakini la mwisho ni kuomba sasa hivi watu wote, vyombo vyote vya habari nchini, taasisi mbalimbali tushirikiane katika kutoa elimu kwa umma, hasa kwa hao ambao wanaweza kuathirika kwa taarifa zao binafsi kuwa hadharani bila idhini yao.
Nakushukuru sana Mungi, nawatakia kila la heri katika kuendelea kutoa elimu.
Asante sana, nasubiri mialiko mingine.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Innocent Mungi huyo ambaye ni msemaji wa tume hii ya ulinzi wa taarifa binafsi, tukizungumza naye kupata ufafanuzi zaidi pia baada ya jana kushuhudia tukio la uzinduzi wa tume hii ambayo imekuwa ikifanya kazi tangu kuanza kutumika kwa sheria hii mwaka 2023, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Tunaendelea na mengine muda si mrefu.